Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii kuweza kuchangia Wizara ya Maliasili na Utalii. Naomba nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kisha nikupongeze Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri unayofanya ndani ya bunge letu. Hatimaye sasa hivi unakwenda kugombea kule kwenye mabunge ya dunia kule. Wabunge wa Tanzania hatuna mashaka hata kidogo juu ya utendaji wako uliotukuka. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo umeomba nafasi ukashindwa. Kwa hiyo ndio maana sisi kama Watanzania tuna imani kubwa na wewe. Yaani kilichobaki ni kitu kidogo tu. Yaani ni nini? Ni kusema huyu ndiye anayefaa kuliko wengine wote. Tunakupongeza na tunakutakia kila laheri. Allahumma zidna ilmi warzuqna fahma. Sambamba na hilo, nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Waziri, umeshapitia wizara tatu sasa hivi. Ndani ya wizara hizo tatu hakuna wizara hata moja ambayo imekushinda, na hapa ndiyo umefunga kazi. Tunakupongeza na tunakutakia kila laheri, pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri, ni mtendaji mzuri, ni mtu msikivu, ni mwanamama ambaye hajitanui tanui, ameshuka kuliko kawaida yake. Hongera sana Mheshimiwa. Tunampongeza vile vile Katibu Mkuu wa wizara hii pamoja na watendaji wake wote, hongereni sana. Hapa kila aliyechangia amezungumzia masuala yanayohusu mnyama tembo. Mnyama tembo ni mnyama mzuri sana, lakini mnyama tembo huyu, tembo ana tatizo. Tembo tunampenda huyu, tunampenda sana tembo, kwa sababu tembo anatuletea, kama nilivyosema pale mwanzo, pesa za kigeni. Lakini tembo huyu pamoja na uzuri wake huo mkubwa aliokuwa nao, tembo huyu ana shida. Tembo huyu sio rafiki huyu kwa watu. Na kwenye taarifa, Mheshimiwa Spika, tumeambiwa ya kwamba tembo wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tunaipongeza serikali kwa kudhibiti majangili, hatimaye kusababisha tembo kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Sasa kinachotokea Mheshimiwa Spika, tembo hao wanaleta madhara kwa binadamu. Ninachoomba Mheshimiwa Spika, kwa wizara hii, yani hapa watu wanapiga makofi kweli kweli, wakimaanisha ya kuwa lazima serikali iweke mkakati madhubuti juu ya wanyama tembo. Mkakati madhubuti usipowekwa, maana yake ni nini? Tutabaki na tembo, watu wataondoka, watu watakufa, tutabaki na tembo peke yake. Kweli kabisa, ili sio sawa sawa, ni lazima tuliangalie kwa mapana yake makubwa. Inaonekana kama kichekesho, lakini ni hatari kwa Tanzania. Sasa ukiachana na wanyama tembo ambao wanaua, mimi mfano hai jimboni kwangu, Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa hivi tembo wamejaa, sasa hivi wanasaidiana na wanyama wanaoitwa fisi. Fisi wanaua watu. Nataka nikueleze tukio la watu wanne waliojeruhiwa na fisi tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2023 Ule usiku mmoja ameuawa na fisi na wengine watatu wamejeruhiwa, walikuwa hospitali ya mkoa ya Sokoine. Nilikuambia Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni shuhuda juu ya jambo hili. Sasa si unaona wameambiwa tembo, ngoja tupumzike, tuache fisi. Hii ni hatari. Sasa baada ya kuzungumzia masuala ya tembo na kusema mweke mkakati madhubuti. Aha, kumbe nimeambiwa nisitumie tembo, nitumie neno ndovu. Asante. Kule kwetu anaita tembo. Asante, asante sana. Haya, nitatumia neno ndovu. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie swala la linalohusiana na asali ya Tabora imeshika nafasi ya pili katika bara la Afrika. Kwa kuwa asali yetu imeshika nafasi ya pili katika bara la Afrika, Mheshimiwa Spika, mkakati gani uliopo ili kuhakikisha asali yetu inashika nambari moja ndani ya bara letu la Afrika? Hili ni muhimu sana kwa sababu asali ni dawa na asali ni kila kitu. Lazima tutengeneze mkakati madhubuti. Sambamba na hilo, kuna swala la dinosoria. Dinosoria au yule mnyama anaitwa mjusi. Dinosoria anapatikana huku kusini, lakini anapatikana kwenye jimbo la Mchinga. Kwa kuwa dinosoria huyu anapatikana kwenye jimbo la Mchinga, Wizara ya Maliasili na Utalii tunaipongeza sana. Pale Kitomanga wameshaweka kituo cha kupatia habari, na Lindi mjini pale ukifika unamkuta huyo dinosoria mrefu kuliko wengine. Maana yake tunatangaza utalii. Lakini kwenye fukwe tunazungumzia LNG. LNG italeta mabilioni ya pesa na watakaoajiriwa kutokana na LNG au watakaopata fursa ni zaidi ya watu milioni 15. Tunajipangaje kuhusu fukwe zetu ikiwemo fukwe za Mchinga? Ili ni lazima tuweke mkakati madhubuti. Tukiweka mkakati madhubuti, wale watalii watakwenda kule. Naunga mkono hoja 100%. Tujipange kwa ajili ya LNG ili watalii wasiende huko, wabaki kwenye fukwe zetu zilizopo kusini na jimbo la Mchinga. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuni.
Asante sana.